Idadi ya vifo vya ajali ya wanafunzi iliyotokea eneo la Mji Mwema, manispaa ya Mtwara Mikindani imeongezeka na kufikia watu 13. Majeruhi 15 waliopo hospitali ya mkoa ya Ligula, watano kati yao hali zao ni mbaya, wanapelekwa hospitali ya Mtakatifu Benedikti ya Ndanda kwa matibabu zaidi. Martina Ngurumbi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Vilio na simanzi kwa wakazi wa mji wa Mtwara wakati wa kuaga miili ya wanafunzi 11 na watu wazima wawili waliofariki kwenye ajali ya gari ya shule ya King David. Ajali hiyo imetokea mapema asubuhi katika eneo la Mji Mwema, manispaa ya Mtwara Mikindani.
Nasikia gari inavuma juu. Mwendo mkali, nikamwambia toa baskeli hapo haraka. Akatoa baskeli ile anafikisha katika nani, gari imekuja mpaka inafika hapa, ikaingia shimoni. Kwa hiyo mtoto akaanza kupiga kelele, mimi na yeye tukaanza kuwatoa majeruhi kwanza, kuwatoa wengine sasa wakatushinda. Mimi ndio nikapiga simu.
Shida kubwa, barabara haina mitaro, kwa hiyo maji yakija yanapita kwenye barabara inaharibu barabara mpaka inatengeneza makorongo.
Inaonekana wengine walipewa lifti. Kuna wanafunzi wa shule ya jirani kama Mikindani, pia kuna watu wengine ambao ni raia wa kawaida walipewa lifti. Gari yangu kawaida inabeba watoto 16 ya ambayo huwa inatakiwa warudishe shuleni.
Simon Joel ni baba aliyepoteza watoto wawili kwenye ajali hiyo.
Tukaja hapa nikamkuta mwenzangu katangulia, yeye akamuona mmoja yupo odini. Mimi nikaangalia sehemu zote anazoniambia, nikaangalia hayupo, hawapo watoto wote, nikaenda odini hawapo. Sehemu ya mwisho iliyobaki ni mochwali. Utafanyaje? Nikasema ina shida, ngoja niende nikaangalie. Nilivyoenda kule ndo nikawakuta.
Kwanza nilikuwa dada, maana waga anamleta dada barabarani. Dada akasemaje, mama, mbona hawamfuati mtoto? Nikamwambia haya, ngoja nimpigie dereva. Kupigia dereva apokee simu. Baadaye ndo bodaboda akapita pale akasemaje, gari linalomchukua mwanao limepata ajali.
Salamu kutoka kwa viongozi wa serikali na chama.
Kwa hiyo nimesimama hapa kuwapeni pole sana, kuwapa pole wananchi wote wa Mtwara kwa msiba kama huu mkubwa. Ni msiba mkubwa, hatujawahi kupata ajali kama hii ya watoto wengi namna hii.
Katika majeruhi hao 15, watano na tunategemea kuwahamisha kutoka hapo hospitali ya Ligula kwenda katika hospitali ya rufaa ya Ndanda kwa ajili ya matibabu zaidi. Nitumie fursa hii kuwahakikishia Wanamtwara na Watanzania watafanya kila liko ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapambania uponaji wa majeruhi, na mkoa umewekeza rasilimali zake zote za nguvu ya madaktari kuhakikisha kwamba wanaongeza nguvu ya kutoa huduma kwa majeruhi wote.
Lakini tuwaombe wale ambao wanamiliki hivi vyombo na vyombo vyetu vya dola viendelee kuhakikisha kwamba barabara zinatumika kwa uangalifu mkubwa ili matukio kama haya yasiweze kujirudia mara kwa mara.
Nicodemus Katembo ni kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mtwara.
Madereva wa school bus, madereva wote kwa ujumla na hususan wa school bus, basi wawe makini katika uendeshaji wao wa magari, wayakague magari yao asubuhi kabla ya kuanza safari, na pia waobserve sheria na utaratibu wote wa usalama barabarani wawapo barabarani.
Unaowaona pembeni ni wakazi wa mji wa Mtwara wakiwa na huzuni pamoja na simanzi baada ya kuondokewa na wapendwa wao katika ajali ya gari ya shule iliyotokea mapema asubuhi ya leo. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kutoka viwanja vya hospitali ya rufaa ya mkoa ya Ligula, Martina Ngurumbi, TBC.
Kufuatia ajali hiyo, Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Michael Gaguti kufuatia vifo vilivyotokea katika ajali ya gari iliyotokea katika eneo la mteremko la Mji Mwema. Katika salamu zake, Rais Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa majeruhi wa ajali hiyo pamoja na wafiwa wote. Rais Samia Suluhu Hassan amesema anaungana na familia hizo katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi.